Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea kukumbushana masala mbalimbali katika dini yetu, na siku yetu hii ya leo Alhamisi huwa tukikumbushana upande wa fiqh tahawulat, mambo yanayopelekea kuendana na maendeleo yetu ndani ya imani, ndani ya mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuendana na ufahamu changamoto na fitna zinazokuja mbalimbali, lakini tuwe katika mafunzo na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo ndio somo au mada huwa tukielezana siku kama hii ya leo. Na jana pia ilikuwa ni sehemu yake na leo ni mwendelezo. Tulikuwa tukizungumzia wale an-namatul awsat, wakati wa watu ambao wakati na kati, wasiokuwa na shida, wasiokuwa na vurugu, wasiojipendelea maslahi yao binafsi, ndio tuko katika kuwazungumzia hao. Tukaambiwa tutawapata maeneo matatu. Maeneo mawili tushayataja, tupo katika eneo la tatu ambao ni duatul manhaj al-mu'tadil, walinganiaji katika mfumo uliokuwa hauna kumili au kubezi sehemu fulani, uko kati na kati, mu'tadil min al-madhahib al-islamiyya, katika madhhabi ya Kiislamu. Na tukasema jana kwamba haya madhahib ya Islamia kuna aina tatu au yako pande tatu. Kuna upande wa kifiqhi yako madhahib, kuna upande wa kiaqida yako pia mapote ambayo kwenye aqida inaitwa firaq, na pia ipo upande wa suluk, upande wa akhlaq wal adab yako pia mapote, makundi ambayo yanaitwa turuq. Sasa kwa kuwa tumeambiwa tukitaka kuwajua hawa an-namat al-awsat, tuangalie katika madhahibu islamia ambayo yapo katika tahta musamma ahli sunna wal jamaa, ni ahli sunna wal jamaa. Tukawa tumeingia kwenye upande kidogo wa mapote ya aqida, tukaona tuelezee, tukasema kwamba mapote ya aqida yako mengi sana kutokana na mwenendo ulivyo. Kuna ayo ahli sunna wal jamaa, kuna Shia, kuna Karamia, kuna Qadaria, kuna humu pia kuna mapote mengi, Imamia. Kwa hiyo upande pia wa aqida kuna mapote mengi, lakini ndio tukaanza kuyaelezea katika kufahamu madhhab au madhahib islamia. Ahli sunna wal jamaa imetuingiza kidogo kwenye mapote ya aqida. Tukimaliza hapo tunarudi katika ile mweleo wa fiqh, kwa sababu siku hizi tunasikia neno hili ahli sunna wal jamaa ni nani ahli sunna wal jamaa, na tulijaliwa jana kuieleza kwa uchache wake. Tukasema kwamba ahli sunna wal jamaa ni firqatun najia au at-taifatul mansura, ni kundi lilioongoka au mkusanyiko au grupu ambayo ni mansura, imenusurika kutokana na ile aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wataftariqu ummati, na utagawanyika umma wangu, utapanyika umma wangu, ala 73 firqa, katika makundi 73, kulluha au kulluha, yote kilugha yafaa, fi nari illa wahida, isipokuwa moja. Sasa akaulizwa Mtume, lipi hilo moja ya Rasulullah? Akasema ana alaihi al-yawm wa ashabi, ni ile njia ambayo nilikuwepo mimi sasa hivi na masahaba wangu watakuja baada ya kuondoka kwangu. Tukasema hadithi ni hasan, imetoa Imam At-Tirmidhi katika Sunani. Leo tunaendelea na sababu tasmia, kwa nini waitwe hawa Ahlu Sunna wal Jamaa. Na kabla sijaendelea kuelezea Ahlu Sunna wal Jamaa, kuna kitu kidogo nataka nitanabaishe. Kuna baadhi ya wakati tunasikia kwamba as-salafu salih, Tunasikia as-salafu salih katika itlaqat za kiilmu kwamba baadhi ya wakati wa ahli sunna wal jamaa ndio hao hao wanaokusudiwa as-salafu salih. Na tafsiri ya maana salafu salih maana yake ni wema waliotangulia, ndio tafsiri yake. Ukisikia mtu yote anasema as-salafu salih, maana yake wema waliotangulia. Sasa mara nyingine ahli sunna wal jamaa ndio hao wanajulikana as-salafu salih. Mara nyingine ikiambiwa as-salafu salih, basi inakusudiwa ndio ahli sunna wal jamaa. Mara nyingi sana wanafanya itlaq ya namna hiyo. Sasa mara nyingine pia kwa hiyo kufuata salafu salih, na hii ni kawaida katika mifumo ya utendaji. Hata huko nyuma yalitokea madhahibi ya kiaqida au kina Qadaria au Jabaria, Kalamia, yote kwa sababu ya kutafuta mnasaba wa kitu fulani. Kwa hiyo kutokana na neno salafu salih ndio umezaliwa nani? As-salafia. Tunawasikia sana as-salafia. Haina ubaya yoyote mtu kujiita as-salafia. Hapo kwanza tutanabaishe, na kutokana na siasa iliyoingizwa kwamba watu wamechukua mfumo wao maalum wanaotaka kuufanya wakajiita as-salafia, kisha wakajitengenezea utaratibu wao, ndio ikaonekana wao tu ndio as-salafia. La, sio hivyo. As-salafia ni kila mtu ambaye anajinasibisha na as-salafu salih. Kila mtu anajinasibisha na nani? As-salafu salih. Sasa as-salafu salih ndio nani? As-salafu salih kutokana na ulama ufahamu wao, na ndio pia logic inapelekea hivyo, ni wale waliotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni karne bora. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika baadhi ya riwaya tofauti tofauti, kwa lafzi tofauti tofauti, kuna wakati kusema khairul quruni, kuna wakati kusema inna khairakum, yote Mtume alikitumia. Kwa hiyo inna khairakum qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mtume akasema kwamba bora ya karne au kheri kum ya karne, yani zile zama karne tunajua wote ni jumla miaka 100, ni karne yangu mimi, yani karne yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio bora ya kwanza. Kisha akasema alladhina yalunahum, wale wanaofuatia ambao nani? Ni masahaba. Thumma alladhina yalunahum, kisha ambao wanaofuatia baada ya nani? Masahaba. Nao nani? Ni tabi'in wa tabi tabi'in wa tabi tabi'in. Wamejengeka sehemu tatu makundi ya tabi'in. Kuna tabi'in ambao moja kwa moja wamesoma kwa masahaba, na kuna tabi'i tabi'i wamesoma kwa matabi'ina, wengine waliodiriki masahaba, wengine hawajadiriki, lakini walisoma kwa tabi'in. Sasa utakwenda baada ya hapo, kwa sababu hadithi imeishia, maulama wakaweka ufahamu kutoka hapo na kuwa ni khalaf, kutokana na ile hadithi tuliyoisoma, yahmilu hadha alilma min kulli khalafin uduluhu, kwamba anabeba ilmu hii kila wale ambao watakuja baada yake, lakini waadilifu. Kwa hiyo hapo utaona kwamba baada ya kuanza karne hizi ndo hawa wanamkuliwa nini? As-salafu salih. Wao wanakuliwa wanaitwa as-salafu salih. Kwa hiyo mtu yoyote, wewe au mimi, tunaweza tukajiita ni as-salafia, ambayo ni baadhi ya lugha, utamkaji ni huo, na maulama wa lugha wengine wamedhoofisha kutamka salafia, kama kusema Shafiia, kusema Hanafia, wamedhoofisha kilugha, wakasema sahihi useme nini? Useme Hanafiyun, useme Shafiiyun. Kwa hiyo na salafia na useme Salafiyun, kwa maana wao wanakoti na wanafuata mwenendo wa salafu salih. Hapo ndio kitu ndio nitaka kutanabaisha, kwa sababu neno hili linazunguka kwenye jamii. Sisi bwana salafia, na mwingine akishasikia salafia anaona tena ndo tatizo lishakuwa hapo, maana salafia. Na ni kweli siasa imeingia, kwa sababu wamejinasibisha wao peke yao ndio wao salafia, kama ilivyokuwa wale mashia wamejinasibisha wale maimamu 12 wote ni wao wale Shiatul Imamia, Ithna Asharia, maimamu 12, wakajinasibisha wote ndio wao, kina Musa al-Kadhimi, kina Jaafar as-Sadiq, wote ni wao, wengine wote sio wao. Sasa hii ni mifumo ya kisiasa kujinasibisha kwamba sisi wetu ni hawa, wengine sio wao, kama waliofanya hawa salafia wetu sasa hivi wamejitengenezea kwamba sisi, wamejiweka mfumo maalum wakajiita sisi ni salafia, wakati salafu salih au tuseme salafia, mtu yote anaweza akaingia akiwa anafuata mfumo wa nani? Wa as-salafu salih, ambao hao salafu salih kwa lugha fupi sana, mimi nimewachambua, si khairul quruni qarni, si baada ni khalafu. Kwa lugha fupi sana unaweza ukasema nini? Sahabatu ridwanullahi ta'ala, ni masahaba Mwenyezi Mungu awe radhi juu yao, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, na mwenye kuwafuata wao masahaba kwa wema, sio kwamba walivyotenda kwa wema, kuwafuata kwa wema, kwa sababu katika utendaji inaweza ikawa methodology tofauti. Wao wametenda masahaba, lakini wametenda katika methods ambazo ziko tofauti na sisi, na sisi tukatenda. Ndio maana hapa ikaabiriwa na wanachuoni wote na Qur'an pia ikaabiri hivyo hivyo kwamba kuchagua neno ihsan, waman tabi'ahum bi ihsani, mwenye kuwafuata wao kwa nini? Wema. Kutaamal na alfadhi hizi za kiilmu ni jambo kubwa sana, ambao wakati wetu huu ndio tumelikosa hili. Kwa kuwa tumelikosa kutaamal, yani kuyaangalia haya matamshi yaliyokuja ya kiilmu, ima katika aya au katika hadithi, kuyaangalia na ukayajua undani wake ni jambo kubwa na muhimu sana, ambao wakati wetu limepotea. Ndio utakuta sasa, kwa kuwa limepotea, magomvi yanakuwa mengi, mtihani, matatizo, kwa sababu hii hali ya kusoma kwa kufikiria kumepotea. Yaani mtu anachukua tu jumla jumla, bwana mimi nishaambia bwana salafu swali naondoka tu, lakini ajui kuzaa nini maana salaf, nini maana salih, au akaambiwa nini maana khair, nini maana ihsan, nini maana ya khairul quruni, nini maana ya namna hii. Hatuna sasa hivi usomaji au utafiti wa sura kama ndio maana unaona ugomvi unakuwa mwingi, na wengine wanatumikia ajenda za watu ambao sio sahihi kutokana na kutokuwa na ilmu tu. Kwa muda baadaye ndio wanakuja, oh, kumbe bwana nilikuwa sio sawa. Wako vijana wengi hapo walipoingia hiyo salafia walilipuka, wakawa hawataki watu, hawataki kata kata, lakini kila siku wanavyoelezwa wanasoma na wenyewe wanajishuhudia, wakawa wanarudi mpaka wanaona kwamba kweli tulikuwa sisi tunafanya sivyo, sio salafia tulivyoifahamu. Kwa hiyo nataka kutanabaisha kipande hicho kwamba as-salafu salih mara nyingine ndio wanaitwa hao hao ahl sunna wal jamaa, na kama wanaitwa mara nyingine sunna wal jamaa, usije kusema wakaitwa as-salafu salih. Ama wale waliojivisha kwamba sisi ni salafia kwa mifumo yao maalum tu, hao hawatakuwa katika usahihi, kwa sababu unaposema kwamba mimi bwana nafuata mafuhumu ya salafu salih, haya mafuhumu yako ya salafu salih, Imamu Abi Hanifa ni katika salafu salih. Je, mbona uchukui mafuhumu yake? Umechukua mingine tu, labda mtu karibuni Ibn Taymiyyah, Ibn Baz, ukasema ni salafu salih kwa sababu wamefuata huko. Kuna masala ikhtilaf huko pia kwenye salafu salih wamekhtalifiana, masahaba walikhtalifiana masala, tabi'ina walikhtalifiana masala, tabi'ina walikhtalifiana katika masala, lakini haikupelekea kwamba ugombane. Sasa wewe unaposema mimi nafuata mwenendo wa salafu salih tu, salafu salih nani huyo? Salafu salih unasema unamfuata wewe ni nani salafu salih huyo? Au unafuata rai ya mwanachuoni fulani, au unafuata mwenendo na mfumo wa mwanachuoni fulani, hapo utakuelewa. Lakini sio useme mimi nafuata salafu salih alafu mimi nikitoa kauli yangu ya mwenendo mafumu yangu ambayo nimemfuata huyo salafu salih, utaki unasema hiyo sio mwenendo wa salafu salih. Kuna naqdu kidogo, yani kuna manqud, yani haifahamiki, inakuwa nyume nyume mbele, unakuwa unachanganya, kuna contradiction, haifahamiki sawa sawa. Ukikuta watu waliosoma wanakuangalia na kukuombea kwa sababu umefahamu namna ambayo sio katika sehemu yake. Turudi katika maudhui, kwa nini wameitwa Ahlu Sunna wal Jamaa?
Sababu tasmia, sumu ahli sunna, wameitwa hawa ahli sunna kwamba watu wa sunna, watu wa mwenendo wa Mtume swalla sallam, listimsakihim wattibaihim lisunnati nabii swalla sallam, kwa sababu ya kushikamana wao na kufuata kwao lisunnati annabii swalla sallam. Na mara nyingi sana katika taabiri ya kuzungumza kumwashiria Mtume swalla sallam, wanapenda kumzungumza Mtume kiujumla. Hapa hakusema kwamba listimsakihim wattibaihim ahadithi nabii sallallahu alaihi wasallam, hakusema namna hiyo, kwa sababu ahadithi inakuwa inajifunga katika nini? Nusus basi. Lakini hapo wamesema kwamba lisunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba iingie utendaji wake, muamala wake, hadithi zake yote ziingie, kwamba wao wanakuwa wanashikamana na mfumo kama huo, au nani annamatul awsat, wakiwa wanaitwa ni ahlu sunna wal jamaa, wao wanashikamana na mwenendo wa Mtume katika kila kitu, maneno yake, vitendo vyake, sifa zake, wanakwenda namna kwamba hapa alifanyaje Mtume ikawa hivi, hapa alifanya vipi Mtume sasa ikawa hivi. Hiyo ndio sababu kubwa ya kuitwa ahlu sunna, kwamba yasamsikuna wa yattabi'una li sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam. Wal jamaa, na kwa nini wameitwa jamaa? Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam fi ihda riwayati alhadith, katika moja ya riwaya, kauli yake moja Mtume katika baadhi ya riwaya, nayo ni riwaya ya Auf bin Malik al-Ashja'i, katika moja ya riwaya yake aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni nani hao wahida? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaka kuwaambia kwa uwazi, akasema humul jamaa, humul jamaa, wao ni jamaa. Kwa hiyo maulama wakaunganisha kwamba kule Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ma ana alaihi al-yawm wa ashabi, katika riwaya nyingine akasema humul jamaa. Wakachukua kwamba kundi lililookoka na lilokuwa salama ni ahli sunna wal jamaa, na hii jamaa ikakusudiwa kwamba ni jamaatul islam alladhi ijtama'u, umeona, alladhina ijtama'u, wamejikusanyika ala alhaq, juu ya haq, walam yatafarraqu fi din, na wala hawakufarikiana, hawakutapanyika katika nini? Katika dini. Ndio maana wakaita nini? Jamaa. Watabau au watabi'u manhaja a'immatil haqq, wakafuata manhaji ya a'immatil alhaq, walam yakhruju alayhi fi ayi amrin, na hawakutoka katika jambo lolote wao, min umuri alaqida, katika mambo ya nini? Ya aqida. Ndio wao wanaitwa nini? Ahlu sunna wal jamaa. Kwa kuelewa zaidi wanaitwa ahlul athar, wanaitwa ahlul athar, ahlul hadith, kwamba ni watu wa hadithi pia, au taifatul mansura kama tulivyosema jana, ni kundi lililonusurika, au alfirqatu najia, au ni kundi lililookoka. Na wana usuli wao. Usuli maana yake misingi ile ya kuchukua sheria. Hapo ndio wewe utapokuwa unafanya, unatakiwa upime kwa ile misingi ya kuchukua sheria. Wana utaratibu, wanaangalia dalili, hawaangalii mtu fulani. Kwa hiyo wakati wetu umekuja fitna, kwa sababu unaangalia mtu fulani au angalii dalili, basi mpaka imekuja kuwa kwamba ni matapanyiko, ugomvi, huyu kadha kadha. Manake mara nyingine mtu anafuata tu kwa sababu fulani au shaka fulani, hata kama ikiwa wujha nadhari katika dalili uko dhaifu, hataki kumpa haki mwingine kwa sababu ya yeye nini kufuata shekhe fulani au mtu fulani, ambayo hii ni makosa katika mambo ya amanatul ilmiya. Usulu aqidatu ahli sunna wal jamaa, asli ile au misingi ya aqida ya ahli sunna wal jamaa inapatikana vipi? Kwa tushaona leo kwamba ahli sunna wal jamaa wameitwa ahli sunna kwa sababu ya kufuata hadithi za Mtume. Jamaa hawana kutapanyika, shughuli yao sio kufarakisha watu, shughuli yao kuunganisha watu. Ndio unaona wakaitwa ahli sunna wal jamaa kwa sababu hawataki kuenda kinyume na mfumo ambao alioweka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema shekhe wetu hapa katika nusus hizi tuzisomazo kwamba hiya usulul islam, aqida ahli sunna jamaa, usul wao na uchukua wapi? Hiya usulul islam alladhi huwa aqidatu bila firaq, kwamba ni akida isiyokuwa na mapote, makundi, wala turuq, wala njia tofauti tofauti.
Kwa nini? Fa inna qawaida walidhalika fa inna qawaida usuli ahli sunna wal jamaa fi majali talaqi wal istidlali tatamathal fi thalathati ashiya, kwamba imepelekea kwamba wao akida yao haina makundi, haina mfarakano, haina chochote. Ahlu sunna wal jamaa wanaangalia vile Mtume sunna alikiishi vipi, alifanyaje, ndio wanachokifuata wao. Wana misingi mitatu. Kwanza kabisa, masdarul aqida ahli sunna wal jamaa ni kitabullah wa sunnatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ijma'. Muona neno limekuja ijma', huwa kitabullah. Kwanza ni kitabu wao, mfumo wao au masdar, chimbu chimbu, asili, eneo la kuchukua akida yao ni kitabullah, kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na mwenendo ule na zile sunna na miongozo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ijma'. Wa ijma', ijma' maana yake ile watu wameungana katika jambo. Sasa itakuwaje wewe leo unasema salafu salih alafu wewe ndio kwanza kuvunja ijma', ndio kwanza kuvunja mkusanyiko? Hapana, hiyo inakuwa sio. Wa ijma' as-salafu salih, yani masdarul aqida huwa kitabullah, sehemu yao ya akida ni kitabu cha Mwenyezi Mungu wa sunnah Rasuli sallallahu alaihi wasallam, wa ijma'i as-salafi salih, na ijma' ya salafu salih ambao hao ndio tumewaelezea punde kidogo tu. Hiyo ndio sababu kubwa kwamba wao akida yao haina firaq, haina turuq. Na ndio maana kwa sisi tukaambia masala ya akida hakuna ijtihadi. Ahlu sunna wal jamaa masala ya akida hakuna ijtihadi. Sasa wakija watu wanajitahidi kwamba hii hapa, manake maana ijtihadi istinbati al-ahkam fil aqida, hakuna kitu hicho kwamba labda nikitaka kujua kwamba sifatu rububia imepatikana katika aya fulani, ile kwamba alhamdulillah rabbil alamin imepatikana sifatu rububia, nikija nikipata katika sifatu dhatia labda niende kwenye aya fulani. La, hakuna istinbati katika aqida, hakuna ijtihadi katika aqida. Aqida ni masala maukufa, ni tayari yashakuwa yamekuwa hivyo kutoka kwenye nususu za aya na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo maana hiyo kwamba akida yao ni kitabu Allah wa sunna Rasul sallallahu wa ijma'i salaf salih, yani kullu ma warada fil Qur'an al-Karim, kila kilichokuja katika Qur'an tukufu huwa shar'u al-muslim, ndio sheria ya Uislamu. Wa kullu man sahha min sunnati Rasul sallam, na kile usihi kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio nini? Ndio akida yao. Wajaba qabuluhu wa in kana ahad, hata kama ni hadithi kweke. Ahadi ni hadithi ambayo imepokelewa mtu mmoja. Kuna madhhab, kuna mapote mengine hawakubali hadithi ya ahad, wanataka lazima hadithi ziwe mutawatir au wala la aqali wa aziz, namna hiyo. Kwa hiyo au mashhur, hawataki kwamba iwe ahad. Sasa kwetu sisi Ahlus Sunna jamaa ni kila ipokewa katika Qur'ani au kilichosihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajaba qabuluhu wa in kana ahad, japokuwa nini ahad. Wa marji'u fi fahmi alkitabi wa sunna, na marejeo yao katika ufahamu kitabu na sunna, huwa nususu allati tubayinuha, ambayo ni zile nususu ambazo zinabainisha kutokana nini na hiyo sunna, ndio marejeo yao au nani Ahlus Sunna wal Jamaa katika msingi wao wa kitabu wa sunna. Wafahamu salafu salih, na ufahamu wao wema waliotangulia, wa mansara ala manhajihim, na waliokwenda katika manhaji yao. Sasa utajiuliza, mansara ala manhajihim salafu salih walikuwa si watu wa ugomvi, wakhtalifiana, lakini walikuwa si watu wa ugomvi, si watu wa kulaaniana, si watu wa kufurishana, walikutana mafuhumu na ufahamu. Wengine zikiwapata zile bashariyati katika wanachuoni waliotangulia, kwamba naona mimi nimezungumza hapa ndio hoja yangu ina nguvu, ya mwenzangu haina nguvu. Kwa hiyo maneno yao yalikuwa kama hivi, hadha la yaqulu rajulun aqil. Walikuwa wakisema namna zikiwapata nazo kwamba haya maneno hawezi kuzungumza mtu mwenye akili, maana ndio anamrudi mwenzie kwamba hii hoja aliyotumia haiko sawa. Au atakwambia al-katib kana fi dhulma dhahma, mwandishi alikuwa katika giza kubwa sana. Walikuwa ni makini, sio kama sisi leo kwamba fai kufuru huyu mushriki kadha kadha. Hawakuwa katika namna hiyo.
Wao walikuwa katika namna ya nahji ambayo inawaunganisha na walikifai kupishana, kwamba kuonyeshana fahari ya kushindana. Hiyo ni usulu mmoja katika usul, au ni namna moja katika machimbuzi wanaochukua aqida ahli sunna wal jamaa. Mwenyezi Mungu atuwafikia, wakati umetupita sana, tutakuja kuelezana usulu wa pili na usulu wa tatu, kwamba eneo la pili wanapochukua aqida yao ni wapi na eneo la tatu wana misingi yao wapi wameiweka, wakitoa dalili wanafuata eneo gani na gani. Tumeona wakitoa dalili zao kwanza leo katika somo letu leo tumeona wanachukua katika kitabu Allah wa sunnati Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hizi taabiri za alfadhi ziangalie, kitabu Allah wa sunnati Rasul, sio kitabu Allah wa hadithi nabii basi, wa sunna na sunna tuifate. Manake mtu dai unatakiwa uwe na fiqhu da'wa na fiqhu dai. Dai manake uwe na akhlaqi nabawiyya, kuvumilia matatizo, kuendea kwa hikma, sio mujarrad mimi bwana nimeshakuwa na hadithi yangu naripuka tu. Hapana, mwisho wa siku unakosea. Mwenyezi Mungu atuwafikie miongoni ambao yastamiuna alqaula fayattabi'una ahsana. Atakabalie somo zetu kwa siku yetu hii ya leo. Kwa wale waliofunga tumepata mambo mengi, tumepata Rajab, tumepata Khamisi sunna yake, na tumepata sabi 20 katika ahadithi zilizokuja, baadhi dhaifa, walakin yawma fi fadail a'mal. Allah ta'ala alam. Al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma yassir umurana ma rahat qulubina wal afiya was salama fi dinina wa dunyana bi rahmatir rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bi rahmatil ghaffar. Sallallahu alaihi wa sallam nabiyina wa sallam. Alhamdulillah.